Tuko na mchambuzi wa masuala ya kimkakati kimataifa Godfrey Mchungu. Sasa Mchungu, mimi napata maswali mengi sana nikiona namna ambavyo Donald Trump anawaendea viongozi wa Kiafrika na kuliona bara la Afrika katika namna ambayo ya tofauti kidogo. Unajua toka kipindi cha kwanza cha urais wake 2016 hajawahi kukanyaga Afrika. Ni kwa nini na nini nyuma ya yote ya yeye kuichukulia Afrika kwa namna ambavyo anavyoichukulia?
Yes, cha kwanza serikali zinavyoongozwa duniani huwa zinaongozwa na kitu kimoja ambacho kinachoitwa S6. Kuna style, mtindo wa uongozi, kuna structure, muundo wa uongozi, kuna strategies, mikakati ya miongozi, mikakati ya uongozi, kuna share value, kuna miiko ya uongozi, kuna common value, kuna maadili tunasema ya uongozi. Vile vile tunasema kuna mtazamo wa kiongozi. Sasa mtazamo wa Trump ukiutazama ni mtazamo ambao sera zake sio ya kuweza kuiangalia Afrika, lakini vile vile sio ya kuweza kuiangalia dunia nyingine. Anasema, kwa maana anasema kwamba American first, kuna kwamba Marekani kwanza. Dhana ya Make America Great Again imejengwa katika Marekani kwanza. So mtu ambaye wa kuiangalia mataifa mengine kama ni kipaumbele chake kwa sera yake mambo ya nchi. Na ili uweze kuelewa Trump na swala lako la msingi la Afrika, lazima uweze kutathmini na kuchambua hatua ambazo anazichukua ambazo zinaenda kupelekea kulitenga bara la Afrika au kulisogeza mbali bara la Afrika. Cha kwanza kutazama kuna sera ya uhamiaji. Katika kitu ambacho kinachoitwa illegal migration, sera za uhamiaji ambazo hazijafuata sheria kutokana na mtazamo wa Trump, watu ambao wameathirika zaidi ni nchi za Kiafrika, lakini vile nchi za Amerika ya Kusini. Anaamini kabisa kwamba takriban ya wahamiaji milioni 12 ambao wanaishi Marekani wanatakiwa kurudi kwao kwenda kukaa kwao kule kule. Lakini vile sera ya mambo ya nje ambayo imekuwa aamini kuna misaada ya kutoka katika misaada mingine. Na kuna sera ya mambo ya nje kuna kitu kinaitwa soft power, kwa kwamba nguvu tete, nguvu nyepesi. Tunazungumzia namna gani taifa linaweza likatumia misuli yake ya kifedha, utajiri, kwenda kushawishi, kuvutia, hata kulinda maslahi ya taifa lake kuna nchi nyingine. Kwa Trump ukimtazama yeye aamini kwenye kutumia fedha kwenda kupeleka kwa mfano misaada katika nchi nyingine. Na hiyo kimsingi inakuonyesha namna gani kwa mfano mashirika makubwa kwa mfano ya USAID ameweza kukata misaada mbalimbali ya kifedha. Kwa hiyo yeye kwa mtazamo wake aamini katika sera ya kuweza kusaidia mataifa mengine. Naamini kabisa lazima tuweze kujenga uwezo wa ndani kwanza. Na hizo sera kwenye uchumi tunaita ni protectionism policy, maana kwamba unaongeza kodi kwenye mataifa ya nje na kupunguza kodi kwenye mataifa ya ndani kwa lengo la kuweza kuinua kiwango na uwezo wa viwanda vya ndani na watu wa ndani. Vile vile unaweza kufunga mipaka kwa wale ambao wanaitwa wahamiaji kuja kwenye nchi yako kwa lengo la kuwapa fursa wananchi wako. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu Trump ni mtu ambaye anaamini katika Marekani kwanza. Chama cha Republican kinaamini katika uhafidhina. Uhafidhina ni sera za kitaifa ambazo zinaamini katika kulinda, kumaintain, kuhifadhi misingi ya Marekani kwanza. Kwa hiyo yeye ukimtazama tangu kipindi chake cha kwanza kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2020 hakuweza kufanya safari yote Afrika. Mwaka 2024 mpaka mwaka 2028 hatutegemei atafanya ziara yote Afrika. Kwa mfano, tukupa mfano, mwaka jana kilitokea kikao cha G20. G20 ni nchi tajiri duniani, Marekani akiwepo ni mmoja wao. Lakini mwaka jana kutazama South Africa, kikao kilifanyika Brazil, ambapo mwaka jana akiongoza alikuwa ni Joe Biden. Lakini mwaka huu kikao kitafanyika South Africa. Trump ameamua kumtuma makamu wake wa rais JD Vance kwenda kumwakilisha. Na hoja ambazo anazijenga, cha kwanza anasema kwamba South Africa imekuwa ina mtazamo mkali unapotazama wa Palestina, lakini vile wale watu ambao wanaitwa Africans, wazungu wenye asili ya kizungu ambao wapo pale South Africa, ambao walikuja tangu karne ya 16, wale mabuas wanasema kwamba wananyanyaswa na wametoka takriban 2000 kwenda katika nchi ya Marekani kwa lengo la kuomba hifadhi. Kwa hiyo Trump anasema kabisa kwamba South Africa kwa sera zake haziendani na mtazamo wa Marekani. Kwa hiyo hiyo sasa ni katika lugha ya picha, lakini nyuma ya pazia Trump haamini kuna nchi za Kiafrika. Sasa namna gani kama kiongozi Anaweza kubadilisha mtazamo wake. Cha kwanza itategemea na vipaumbele. Cha pili itategemea na mikakati yake kama taifa. Na ndio maana kuna uongozi wake ukiuchambua Trump anaweza kushughulika zaidi na masuala kwa mfano ya vita, masuala kwa mfano ya uhamiaji, masuala zaidi ya sera za ndani, kuipa nguvu sera za ndani. Kwa hiyo mtazamo wa kiongozi, style, mtindo wa uongozi unaweza kuamua vipaumbele kwamba sasa hivi ni wakati wa kuweza kushughulikia sera ya mambo ya nje, sasa hivi ni wakati wa kuweza kuhangaika na nchi za Kiafrika. Lakini sasa ukiangalia kuna side effect, hii ni fursa kwa China, kwa sababu China analiangalia bara la Afrika kama ni bara la kimkakati. Mwaka 2013 pale ambapo Rais Xi Jinping alivyochukua mamlaka, alivyochukua nafasi ya Hu Jintao, akasema kwamba sasa hivi ni wakati wa Afrika, sasa hivi ni wakati wa China kwenda kuligeukia bara la Afrika, na kauli hii aliitoa pale Mlimani City nchini Tanzania. Kwa hiyo sera za Trump analipiga kando bara la Afrika, ni nafasi ya China kwenda kuongeza ushawishi wake kuna nchi za Kiafrika. Ndio maana sasa hivi kutazama mataifa mengi yamekuwa yakigeukia ushirikiano wa nchi za mashariki ambao ni China, Urusi, India na nchi za mashariki. Kwa hiyo hiyo dhana tunasema ni global power shift. Kwa hiyo wewe ukitazama kama asipolenga bara la Afrika, mataifa wake shindani ambao ni China wanaweza kuchukua nafasi yake kwa lengo la kutumia dhana ile ile ya diplomasia, soft power, ushawishi wa kiutajiri kwenda kulinda na kutetea maslahi yao ya kijeopolitiki.